Kwa majina naitwa Saleh Ahmad Ngutu, kwa maarufu ananiita Keita Junior.
Kete Junior.
Yeah.
Yanga Afrika Msimba.
Mi Yanga.
Mwananchi.
Mwananchi.
Pole kwanza kwa matokeo 3-0 si haba. Umekitegemea ambacho kimetokea hii leo katika mchezo wa ligi mabingwa dhidi ya CR Belouizdad?
Hapana, sikutarajia, ila niliona tu kwa mchezo utakuwa mgumu, na ukizingatia timu tuliocheza nao ni mabingwa kwenye nchi yao kama tulivyo sisi, ni mabingwa mara 4 mfululizo. Na kwenye mashindano haya wao wenzetu kidogo wamekuwa wanaingia mara kwa mara kwenye hatua nzuri ya maana ya robo finali. Almost misimu karibia mitatu mfululizo wao wanaingia robo finali. So mchezo ulikuwa mgumu, na niseme kilichotufelisha leo, game approach ya timu pinzani ilifaulu kwa kiasi kikubwa. Kwanza inaonekana walishatusoma namna gani sisi tunacheza, kwa maana sisi tunacheza mpira kumiliki, walituachia sisi tucheze mpira tucheze sisi, ila wao watakuwa sharp kwenye matukio ya ambapo watapokuwa na mpira, hasa kwenye zoni yao watakapopola mpira wanakuwa sharp sana kwenye kufanyaje, kwenye kushambulia, maana kwenye counter attack. Kwenye hilo second nini, first half waliwini, mwalimu kaenda karudi, kipindi cha dakika za nini, kipindi cha pili tulivyorudi mpaka kwenye dakika za mwishoni mwishoni alifaulu kwa kiasi kikubwa kupunguza zile counter attacks kwa ajili ya kuziba magepu. Baada analifanya hivyo kwa sababu gani? Aliona tuko nyuma, akampunguza Mudasiri haya ambaye kiukweli kwa mechi za karibuni hauko bora kwenye kiwango chake. Anapoteza mipira sana kiasi kwamba kwa timu kama hii ambayo walishaisoma Yanga kwa namna anavyocheza, kitendo cha kupoteza mpira kwenye eneo lako au kwenye zoni ya mpinzani alafu ukawa hauko sharp, ama bwana wako very, very sharp. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kiukweli tumekwama.
Wameonekana walikuwa bora sana katika kufanya pressing.
Yes.
Mkiushika tu mpira, wenyewe wamekwisha fika kwenye maeneo na kublock zile njia.
Walikuwa na kaba sana kwenye nafasi. Yeah.
Kwa upande wako kuna baadhi ya watu pia wanazungumza kwamba kikosi pia kilichoanza hii leo kimechangia kwa kiasi fulani, baadhi ya wachezaji hawakutimiza majukumu yao ipasavyo. Umeiona Yanga ya namna gani katika mchezo huu wa leo?
Kikosi kilichoanza nafikiri wachezaji kama wawili ambao kwa mchezo mara mwisho tumecheza na mtani wetu Simba, kwa sababu kama eneo la goalkeeping kiukweli tutaendelea kumheshimu sana Diarra kwa kile ambacho anachokifanya kwenye eneo la goalkeeping. Kwanza ni goalkeeper ambaye sweeper, hana wasiwasi, hata kama ukaenda kumfanyia pressing ni mtu ambaye atapiga pasi yake salama kwa defender wake aidha kulia ama kushoto. Ushaona? Lakini kwa Metacha Mnata kiukweli sikuwahi kuamini katika uwezo wake kwenye footwork. Ni mtu ambaye hajiamini na mpira. Ushaona? At least mwalimu angeanza na Msheri, kwa sababu Msheri kwenye footwork japo naye sio mzuri sana, lakini kwenye kujiamini at least yeye ni bora zaidi kuliko Metacha Mnata. Lakini na amechangia kwa kiasi fulani, kwa sababu wewe goalkeeping ukiwa kwa sababu kwa mfano defender unapokuwa na goalkeeper wako ambaye unamwamini hana pressure ukimwanzia mpira. Kwa hiyo kuna mpira unaona kabisa huu sina haja kupeleka mbali, kuubutua, acha nianze pasi salama. Kwa nini? Kwa goalkeeper wangu, ambapo yeye anakuwa anauona uwanja kwa mapana yake, atajua pasi ya kwanza iende wapi, ni uvushe mpira ama nianze pasi salama. Kwa hiyo kwenye eneo hilo nafikiri hata Metacha mwenyewe alivyokuwa nani Djigui Diarra yuko nje anaona kabisa pale mimi nafasi yangu bado ipo.
Jukwaani kule.
Unaona sasa?
Sawa sawa. Nimekukatisha?
Ya,
Wanasema kuteleza si kuanguka. Mna mechi nyingine dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 2. Kwa hicho ambacho umekiona pale Algiers kinatoshea kwa asilimia ngapi kuja kumkabili Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 2?
Tunakutana na mpinzani ambaye tofauti. Ukizingatia Belouizdad ni timu ambayo kwa first time ndio tunakutana nao. Kwa hiyo inawezekana hatujawastadi vya kutosha kiasi kwamba hichi ambacho kimeenda kutokea. Naamini kwa mchezo wa Al Ahly, na tayari tumeshacheza nao zaidi ya mara mbili, wametufunga mara mbili na sisi tumewafunga mara mbili.
Na mmemwona akicheza na mtani.
Na tumemwona mcheza na mtani. Madhaifu yake na uzuri wake, naamini benchi la ufundi litaenda kulifanyaje kufanya analysis zao na kuona kwamba tutaweza kuwakabili kiasi gani. Ila ni mpinzani ambaye kiukweli kwa mechi ambazo nimemwona amecheza mechi zote za kwenye African League, akicheza na mtani, akicheza na nani tena Mamelodi, Al Ahly Mamelodi ni watu ambao kwa kikosi hichi uwezo wa kupambana nao kupata matokeo kwa hapa nyumbani inawezekana, hata kwa mchezo wa pili kwenda kupata hata sare, hata kwa matokeo vile vile ya ushindi inawezekana, kwa sababu inawezekana tushafanya hivyo kwa miaka ya nyuma na kikosi kilikuwa sio bora zaidi ya hichi, na tulicheza na Ahly akina Abu Trika mafundi kabisa, na tukaweza kufanya kitu kule kule Misri.
Nani Al Ahly? Lakini inaonekana kama hata jezi hukuvaa hivyo, ulikuwa utegemee kupata matokeo nini?
Hapana, mimi ni mshabiki wa Yanga na ni mshabiki wa kindakindaki wa Arsenal.
Okay, kwa hiyo ulikuwa umepiga tu kuna huku hamna shida.
Yes. Hamna shida.
Kwa hiyo bwana umeogopa kabisa mapema.
Hapana, kiukweli kwanza jezi ya Yanga sina jezi ya Yanga, ila mimi ni mpenzi na ni mshabiki kabisa wa Yanga.
Kwani sheria yangu unajua alichofanya kwenye jezi mpya?
Nimeona jezi kali. Imenishawishi this time around naweza nikafanya mpango na nikachukua.
Ukapata uzi wako. Uzi gani umekufurahisha kwenye zile tatu?
Of course jezi zote kali, lakini mimi nitapenda kuvaa jezi mbili, kijani na njano.
Na njano. Ile nyingine?
Yaani hizo kwa sababu ya kija kwenye masuala ya kisiasa, mimi Chama cha Mapinduzi.
Okay, sawa sawa. Mtani wako kesho dhidi ya ASEC Mimosa pale Ivory Coast. Na umeshapata na kocha mpya. Vipi unaiona nafasi ya mtani? Maana boli pia nimekuona unalijua.
Yes, of course kwamba huyu mwalimu sijasikiliza media, sijajua ni kocha anatokea club gani.
Huyu ni kocha ambaye mlicheza naye pale Algiers pia mkapata medali ya mshindi wa pili, Abdelhak Benchikha, kocha wa zamani wa USM Alger.
Okay, of course. Kwa jinsi ambavyo nimeona UMSL, jinsi ambavyo tumecheza nao mechi zote mbili, hawatofautiani sana na hawa Belouizdad kwenye uchezaji wao. Ni kocha ambaye naye wa kucheza sana kwenye counter attack kama alivyokuwa na Robertinho. Robertinho alikuwa vile vile anachati mpinzani anacheza, lakini na wao walikuwa wanasubiri kwenye counter attack, na Simba wazuri sana kwenye counter attack kutokana na washambuliaji wao mbele wote wana kasi wanapokuwa na mpira. Kwa mfano kama Saido anapokuwa na mpira ana kasi, lakini kama hana mpira hawezi kukusaidia kwenye position ya kukaba. Alikadhalika Chama mzuri akiwa na mpira kwenye kukaba ni shida. Na sijajua ASEC ya msimu huu wanakuja na surprise gani, kwa sababu ni tumeona wachezaji wengi wameondoka kwenye ile club. Almost wachezaji karibia 6 wameondoka. Kwa hiyo wachezaji wapya, lakini ndio imekuwa utamaduni wao kwenye kuzalisha vipaji kila msimu. Na sasa hivi kuna mchezaji mmoja nimemsikia ni mdogo, ana miaka 17. Yuko vizuri sana. Kwa hiyo natarajia kesho nimuone na tuone.
Kwa kumbe kesho utakuwa mapema sana pale unaitizama.
Yeah, nitaangalia. Mimi napenda football brother.
Sawa sawa.
Yes, napenda football na mimi kiukweli nawatakia waanze vizuri.
Sawa.
Mimi sio mshabiki wa kusema kwamba ile sijui namna hayo utapiga piga bla bla, lakini kwenye football mimi napenda football. Mtani akianza vizuri ataongezea, yani atawafanya hata nini Yanga nao waone, sisi this time tumerudi baada ya miaka 25 tunacheza makundi, tunahitaji kazi ya kufanya ili tufanyaje tutoke kwenye hii stage twende kwenye hatua inayofuata. Naamini
Itaongeza kitu.
itaongeza kitu. Natakia kesho Simba ushindi.
Bwana mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.